Mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu umepandishwa hadhi rasmi sasa na kuwa jiji. Kwa muda sasa mji huo uliokuwa ukifahamika kwa jina la utani kama Jiji la Mabingwa kutokana na idadi kubwa ya wanariadha ambao wanaishi na kufanya mazoezi katika jiji hilo. Leo katika makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti, ripota wetu Steve Keter anatueleza zaidi mchango wa wanariadha katika mji huo wa Eldoret ambao wamefanya hima hadi mji huu kupandishwa hadhi.
Mwendo wa saa 3 asubuhi, nahodha wa timu ya taifa iliyowakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki kule Paris, Faith Kipyegon alimkabidhi rasmi Rais William Ruto bendera ya taifa katika ikulu ndogo ya Eldoret, ishara ya kukamilisha rasmi misheni ya Kenya kule Ufaransa. Muda mchache baadaye, Rais Ruto aliwapongeza wanariadha hao kwa kuipeperusha bendera ya Kenya juu juu katika jukwaa hilo la kimataifa, huku akiwazawadi donge nono.
Every person who participated in the sports, and I'm told there are 100 and 165, each and every one of them will be given 200,000.
Tumefurahi sana kukaribishwa nyumbani. As a team captain, naweza sema we give it all. We give it all. The competition out there, it was competitive. Hata mimi nilikuwa nimesema hii that time naona ikipotea hapa. But I'm really grateful I could defend my title, and thank you for the opportunity I was given to lead the team to Paris.
Baadaye wanariadha hao walijiunga na msafara wa Rais Ruto na kufululiza moja kwa moja hadi katika uwanja wa Eldoret Sports Club.
Shangwe na vigelegele wanapokuja.
Hapa walipewa nafasi ya kipekee ya kushuhudia Rais Ruto akitia saini cheti cha kufanya Eldoret kuwa jiji rasmi.
Do hereby ordain, declare and direct that the municipality of Eldoret has been conferred with city status.
Je, ni kwa nini Eldoret huitwa jiji la mabingwa? Mwanzo, jiji hilo liko katika maeneo ya nyanda za juu. Hili limewavutia wanariadha wengi kufanya mazoezi humo. Aidha, Eldoret ipo katikati mwa maeneo mengine yenye wanariadha wengi kama vile Iten, Kapsabet na Kaptagat, na hivyo wanariadha wengi wanapendelea kuishi Eldoret.
Hapo wa vyombo vya mamlaka ambavyo
Wanariadha pia ni baadhi ya wawekezaji wakubwa katika jiji hilo, huku wakitumia hela wanazovuna kote ulimwenguni katika mashindano kuwekeza katika sekta mbalimbali. Mwanariadha mkongwe Kipchoge Keino ambaye alitamba sana miaka ya 60 na 70 ni baadhi ya wanariadha wa kwanza kabisa kuwekeza katika jiji la Eldoret. Miaka iliyofuata, wanariadha waliostaafu na wa sasa wamezidi kuwekeza katika jiji hilo. Baadhi ya wanariadha tajika ambao ni wawekezaji katika mji wa Eldoret ni pamoja na David Rudisha, Moses Kiptanui, Vivian Cheruiyot, Mary Keitany, Eliud Kipchoge miongoni mwa wengine. Steve Keter, NTV, makala ya Jungu la Spoti.